Wako watu ambao sikuwaalika kabisa kabisa, na jambo hili nilitaka lifanyike kawaida tu. Niliwaambia watoto zangu tu, nikawaambia msikitini, manake ule msikitini kule mimi na cheo, nikaona si vizuri nisiwaambie. Kwanza wangesema hufai kuwa kiongozi. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Makambako BAKWATA, pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mkoa wa Njombe. Ndio maana harusi yangu imefungishwa, nilipomtaarifu shehe wangu wa wilaya akasema lazima aje shehe wa mkoa. Nimekuja shehe wa mkoa amenileta mpaka hapa, na mwenyekiti wa mkoa amenileta mpaka hapa, baadaye wakasema tunaondoka. Lakini mimi niwashukuru sana. Kwanza nataka nitoe shukrani za dhati kabisa misikiti yangu miwili. Mama huyu nadhani nilimpa taarifa ya dharura kabisa. Njoo hapa mama. Nilipomweleza hakuwa na mashaka, akasema wala hamna shida baba, wala hakuniuliza swali. Maana wakati fulani sio tujivunie vyeo tulivyo navyo tu, tuwe watii kwa viongozi wetu wa chini. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Wape salamu akina mama niliowaona msikitini pale. Kwa sababu pale msikitini kwa kuna watu wengi kweli kweli. Mimi kawaambie mwenyekiti wenu anawashukuru sana na mjumbe wenu wa halmashauri kuu ya taifa anawashukuru sana. Nadhani kuna jambo nitafanya. Niliwaambia siku moja nikasema hamjaja kwangu, nikasema nifanye jambo sasa mkaona pengine hamtaki.